Ni gumu, hamuliwezi. Serikali ya awamu ya sita hamuliwezi kuwaondoa kina dada poa. Lazima tuseme ukweli. Kama mlivyoshindwa kwenye barakoa, na hata kina dada poa hamuliwezi. Mumeshindwa kwenye barakoa, hata kina dada poa hamuliwezi. Lazima tuseme ukweli. Muwalazimishe hawa. Na mitihani hii mliofeli kwenye barakoa, na ndiyo hii mnafeli hata kwa wamachinga, kwa sababu hamjafanya sensa ya kuona wamachinga wangapi wako eneo fulani. Lakini nyinyi mnaamua tu mnawatoa wamachinga wapo 2000, mnawapeleka eneo ambao wako watu 500. 1500 watakaa wapi? Hatuwezi kusogeza nchi kwa taifa kwa staili kama hiyo.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa jina naitwa Kingunge Ngombale Mwiru, mwanaharakati mzalendo ambaye nipo leo na waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia mustakabali wa taifa letu linakotoka na linakoelekea. Kikubwa leo nimekuja kwenu kuongea na waandishi wa habari kama mlivyonihitaji, kwamba nasemaje, nazungumziaje mustakabali mzima wa demokrasia ya nchi yetu na mwenendo wa kiuchumi katika taifa letu. Niseme tu kwamba leo sina mengi sana ya kuzungumza. Ninao mambo machache ya kuzungumza na Watanzania pamoja na nyinyi waandishi wa habari ambao ndio kioo kikubwa cha jamii katika taifa letu na duniani kwa ujumla. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo nimejikita kwenye mambo ya kuzungumzia kama nilivyotanguliza mwanzo kwamba nazungumzia habari za demokrasia na uchumi. Kwanza, awali ya yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kukutana kwa siku ya leo hapa na kuweza kushauriana na kuhabarisha umma namna taifa letu lilikotoka na linakoelekea. Ndugu zangu wa Tanzania, napenda kuzungumzia leo safari ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nchini Marekani. Safari ya Mheshimiwa Rais wetu ni safari ambayo anajaribu kufungua milango ya kiuchumi duniani. Anajaribu kufungua milango ya kiuchumi duniani. Kwamba kama kuna milango ilifungwa kwa njia ya maradhi mbalimbali ambayo yametokea duniani ikiwemo corona na matatizo mengine. Niseme tu kwamba ndugu zangu wa Tanzania kwamba safari ile, safari ya rais wetu Marekani, ni safari ambayo tuseme kwamba ni rais ambaye alienda kama nchi nyingine ya kawaida, tofauti na watu au Watanzania wanavyoichukulia Marekani kama mbinguni. Nashindwa kuwaelewa Watanzania wenzangu kwamba Marekani wanaiona kama mbinguni, lakini Marekani wapo watu kama sisi, wapo binadamu kama sisi. Na sababu ya Wamarekani, sisi wa Tanzania kwa usudu sana wa Marekani. Hebu tuondokane na zama hiyo ili tujikite katika kujiamini kama nchi kwa rasilimali taifa tulizokuwa nazo. Wapo wengi kwamba wanadhani kwamba Marekani ni mbinguni. Mumeona nyi wenyewe wa Tanzania shughuli iliyofanyika ya mapokezi ya kumpokea Mheshimiwa Rais. Utazani kwamba ametoka mbinguni. Kule alienda nchi kama alivyoenda nchi zingine za Uganda na nchi zingine za Rwanda na maeneo mengine, kwa sababu neno nchi ni nchi. Kwa hiyo nimeshindwa kufahamu kwamba taratibu za mapokezi kwa gharama kubwa zimetumika na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Makalla. Gharama kubwa imetumika kwa mapokezi yale, Na wakati mapokezi yale ni matumizi mabaya ya serikali za umma. Ndugu zangu, sisi taifa ni lazima tujikite kwenye uzalendo kuliko kutafuta sifa kwa viongozi wetu wakuu. Unapotoa gharama kubwa kwa ajili ya mapokezi ya kumpokea Mheshimiwa Rais, utegemee kwamba pale kuna gharama nyingi zimetumika na kuna Watanzania wanakosa mahitaji ya kila siku ikiwemo madawa hospitali na huduma zingine za kijamii. Lakini naamini mapokezi yale si bure, bali kama wanavyosema kwamba funika kombe mwanadamu apite. Kuna jambo limetokea katika taifa letu ambalo la kusikitisha, lakini leo lile jambo limetokea, kuna mauaji yamefanyika. Kuna mauaji yamefanyika katika taifa letu la machinga ambaye amekufa kwa ajili ya vurugu za kuwaondoa machinga. Hii haina maana ya aina yoyote katika taifa letu, na waliosababisha wanajulikana. Ninaomba Mheshimiwa Rais, umepokelewa vizuri, chunguza serikali yako, chunguza wateule wako ambao umewateua Mheshimiwa Rais, kwa sababu wanafanya mambo ambayo hayastahili katika jamii. Na tulisema haya, narudia tena, mimi nilizungumza, nilisema kabisa kwamba uondoaji wa wamachinga ninatakiwa mambo ambayo yanatakiwa yaende kiutulivu, yaende kwa dalili nzuri ya kuondoa machinga, kwa sababu wamachinga ni watu ambao wamejikita sehemu mbalimbali na ni wafanya biashara wakubwa sana ambao wapo katika taifa letu. Sasa mnapotumia mabavu ndani ya mwezi mmoja, mnataleta athari kubwa katika jamii. Ndugu zangu wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita, ninawaomba, ninawashauri. Mimi ushauri wangu kama ninavyoshauri, huwa nashauri uwazi. Wamachinga wanatakiwa waondolewe kwa njia ambayo ya kiutulivu. Lakini mkiwaondoa wamachinga kwa njia ya kutaka sifa kwa aliyewateua, mtaleta athari kubwa katika taifa, kama mlivyofanya. Mmebomolea vibanda wa machinga na kuna mtu amepoteza maisha. Serikali kama serikali, mnachukua hatua gani kwa watu wameendesha ile operation ile pale? Ni kosa kubwa mmelifanya kuwafukuza wamachinga pale kwa kutumia nguvu na mabavu. Na lingine napenda kuwashauri, pamoja na mtaki kushauriwa na mtaki kusikiliza ushauri wa watu, hauwezi kumuondoa machinga eneo ambalo kuna watu 2000 ukampeleka kwenye eneo ambalo kunaingia watu 500. Unategemea hao watu 1500 wataenda kukaa maeneo gani? Haiwezekani. Mnatafuta eneo la kukaa watu 500, pale mnapowaondoa wapo watu 2000, mnategemea watu 1500 wataenda kukaa sehemu gani? Na ndiyo maana narudia tena, niliwashauri zoezi ni zuri, lakini linatakiwa kwamba kunatakiwa utulivu wa hali ya juu, muwatafutie maeneo ambayo watatosheleza wamachinga. Bila hivyo tutasababisha matatizo makubwa katika nchi yetu na watu hawataiamini serikali yao. Lazima tuiamini serikali yao, Watanzania wanaiamini serikali yao. Na washauri, kipindi cha mwezi mmoja, wateule wa Mheshimiwa Rais, msitafute sifa kwa wamachinga, mtaleta matatizo katika taifa hili. Tafuteni eneo ambalo upige sensa katika eneo lile, wapo wamachinga wangapi? Wapo 2000. Tafuta eneo ambalo wamachinga wale wanaweza katosha kukaa. Lakini leo mnatumia gharama kubwa, mnaenda kushawishi wamachinga waondoke, baadaye wanarudi tena. Na waambieni litakuwa kama la barakoa. Mumehamasisha barakoa na sasa hivi watu hawavai barakoa. Kwa hiyo mnafanya sawa na mnatwanga kinu ambacho hakina faida ya aina yoyote kile. Naombeni sana Watanzania wenzangu mnaonisikiliza, zoezi la wamachinga linatakiwa lifanyike kwa utulivu, na wateule wa Mheshimiwa Rais mnatakiwa msifanye kazi kwa sifa. Naombeni sana, kwa sababu wamachinga wapo wengi katika taifa hili na watu wanasomesha watoto wa shule. Wamachinga hao wanachangia michango mbalimbali ya kwenye mtaa wao na vijiji. Kwa hiyo tunaomba sana mlioteuliwa msifanye kazi kwa sifa, ili mradi mumfurahishe aliyowateua, badala yake mnaleta madhara huko chini.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, umesharudi kutoka Marekani, huko hapa. Chunguza tukio lililotokea Vingunguti mpaka mtu mmoja amefariki. Hao watu wanatakiwa kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu ulisema kwamba wamachinga wanatakiwa waondoke, muwaombe waondoke kwa hiari yao, sio kuwalazimisha, na watu wengine wanakimbia kimbia, mwisho wake wanagongwa na gari, watu wanakufa. Kwa hiyo hii hatuwezi kuiletea maana nchi yetu. La pili, hilo nimezungumza. La pili, napenda kuzungumzia masuala ya kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kesi ya Freeman Mbowe, Mbowe ni shujaa wa demokrasia katika taifa letu. Mbowe ndiyo Mandela wa Tanzania. Anapigania haki ya taifa lake, anapigania haki ya Watanzania. Kila mtu ana uhuru wa kupigania kila anachokihitaji. Kwa hiyo niseme tu, narudia tena pale pale kwamba kesi ya Mbowe tusipoangalia itatuletea sifa mbaya kwa mataifa mbalimbali. Tafuteni namna ya kumuondoa Mheshimiwa Mbowe, kuliondoa hili, kwa sababu huyo ni mwenyekiti wa chama cha upinzani, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, amewekwa ndani kwa tuhuma mbalimbali. Imagine mnategemea hapo mataifa yanaelewaje kwamba inaonyesha kwamba Tanzania kuna ukandamizaji mkubwa wa demokrasia. Hilo litatuharibia ndugu zangu, wanasiasa wenzangu na ndugu zangu hasa ambao mmeshika dola Chama cha Mapinduzi CCM. Hili mnajitengenezea matatizo makubwa kwa wapiga kura, kwa sababu kesi ya Mbowe inapotajwa kila siku wanachama wanazidi kuongezeka ndani ya Chadema, kwa sababu wanaona kwamba Mbowe ni mtu ambaye anaonewa. Sasa wanajiongeza ili mradi kuihamasisha zaidi Chadema. Na ndiyo maana namnukuu Mwalimu Nyerere alisema, anayebebwa mwache abebwe, anayebeba mwache abebwe. Mwalimu Nyerere, rais wetu wa awamu ya kwanza kabisa tangu nchi ipate uhuru, alizungumza hili neno, alikuwa na maana kubwa sana, kwa sababu unapoitangaza kesi ya Mheshimiwa Mbowe kila siku, na yeye ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, mnatengeneza umaarufu, mnamtengenezea umaarufu kwamba atakapokuja kusimama kwenye majukwaa, yeye atakuwa ni Mandela ambaye alikuwa anapigania haki ya Watanzania katika kudai jambo la msingi, kudai mambo mbalimbali yakiwemo ya katiba, ya mabadiliko ya rasimu ya katiba. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita, na washaurini, mimi ushauri wangu nawekaga wawazi na wazungumzieni kabisa na muelewe ili kwamba kesi ya Mbowe inaendelea kutuharibia. Jipangeni vizuri, simamieni vizuri, kesi ya Mbowe inatuharibia. Naombeni sana, rais huyu wa awamu ya sita hahitaji matatizo, lakini washauri wake na waombeni, washauri wa Mheshimiwa Rais, hebu shaurini hili kwamba kesi ya Mbowe inatuharibia. Huyo ni mwenyekiti wa chama cha upinzani kikuu nchini Tanzania, leo anasota gerezani. Hata kama ana mapungufu yake, ana matatizo yake, lakini jamii na mataifa mbalimbali yanaona kwamba hii ni ukandamizaji wa demokrasia. Hata kama kuna vitu alivunja, pamoja na mamlaka, mahakama zinafanya kazi yake. Lakini mkumbuke mihimili hii inarudia, mihimili iko katika taifa letu sisi wenyewe, na tumepata mihimili hii baada ya kupata uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo tuna haki ya kujadili jambo lolote lile tunapoona kwamba linatuharibia kwenye mataifa mengine. Ndugu zangu, naomba sana, ndugu zangu mlioshika dola, vyombo vya dola na serikali ya awamu ya sita, jipangeni hili kuliondoa hili la Mheshimiwa Mbowe, linatuharibia. Kwa sababu mtakapoendelea kulishikilia la Mheshimiwa Mbowe, na sisi huku sio kwamba tumekaa hivi hivi, na sisi huku tunampigania kama mwanasiasa mwenzetu hawezi kuondokana na jama hii aliyolipata. Hatumpiganii kwa namna gani? Kuna njia nyingi ya kumpigania mwenzetu, mwanasiasa mwenzetu, kumwombea maombi kwenye makanisa na kwenye misikiti, ili mwanasiasa huyu aweze kuondokana na janga hili ambalo amelipata. Mheshimiwa Mbowe, na kuhakikishia sisi wanasiasa wenzako, hasa mimi kama mwanaharakati mzalendo, Na kupigania Mheshimiwa Mbowe, na Mungu atakusaidia. Na wewe ndio Mandela wa Tanzania, kwa sababu umewekwa huko kwa ajili ya kuwatetea Watanzania ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kudai katiba mpya. Na kuomba sana Mheshimiwa Mbowe, wewe pambana huko, tunajua huko gerezani, lakini unapambana kwa ajili ya kuwapambania Watanzania, na sisi huku tunapambana kwa ajili yako, na tutapambana mpaka dakika za mwisho tuhakikishe kwamba mwenyekiti mwenzetu wa chama cha upinzani unatoka ndani ya gereza. Tunakuwepo huku tuje tujenge siasa ya pamoja. Watanzania sisi siasa yetu ni siasa ya kijamaa, sio siasa ya vita, sio siasa ya vita. Sisi ni siasa yetu ya kijamaa na ya upendo. Na ndiyo maana haya aliyatengeneza Mwalimu Nyerere kwamba sisi wote tupendane kama Watanzania. Yaani inaonyesha kwamba kuwepo kwa Mbowe ndani kwamba inaonyesha kwamba bado kuna chembechembe ya makaburu ipo hapa katika nchi yetu, kama alivyofanyiwa Mandela. Mandela alikuwa anadai vitu vya msingi, lakini makaburu akamchukua akamweka ndani. Kwa hiyo na Tanzania nayo bado inaonekana kuna chembechembe ya makaburu ambao wana roho ambazo si za kibinadamu. Kwa sababu swala la kumweka mwenyekiti wa chama, hiyo ni taasisi kubwa katika chama na ana wafuasi wengi katika taifa hili. Kwa hiyo naomba sana Watanzania, serikali, dola, naomba mliangalie hili kwa mapana na marefu kwa faida ya taifa letu na kwa tija ya Watanzania wote. Hilo nimezungumzia la Mheshimiwa Mbowe. La tatu, napenda kuzungumzia masuala ya wateule. Na nukuu kauli ya Rais wa awamu ya pili Mheshimiwa mstaafu Ali Hassan Mwinyi, mzee wetu, anarudiaga kusema mara kwa mara kwamba kila zama ina zana yake, kila zama ina zana yake. Kwa hiyo kama kila zama ina zana yake, inatakiwa tufate haya ya wazee wetu wanaoyazungumza. Kila zama na zana yake. Hiyo ina maana kubwa sana, kwa sababu tunaona sisi kuna baadhi ya wanasiasa wanaingilia zama zingine ambao zama zao zilishapitwa na muda wake, kwa sababu taifa lililokuwa linaongozwa mwaka 61 sio hili linaongozwa sasa hivi la mwaka 2021. Na ndiyo maana kunakuwa na neno kwamba kila zama na zana yake. Leo tumeona taifa hili lina watu wengi ambao wanaweza kaongoza taasisi mbalimbali, wanaweza kaongoza idara mbalimbali, wanaweza kaongoza mambo ya siasa, lakini tunaona mambo yanayoendelea katika taifa hili. Tangu nchi ipate uhuru, tunaona teuzi zinavyoendelea kufanyika, kwamba mtu alikuwepo zama fulani, alitumbuliwa, akiingia mwingine, rais mwingine anamchukua, wakati yule mtu ambaye alikuwa huko amejisahau kabisa, anafanya shughuli zake za kilimo, lakini anarudishwa kwenye zama hii kwa ajili ya kuja kuongoza idara fulani au kuongoza taasisi fulani, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, makatibu. Hilo tunaliona katika taifa hili. Kwa hiyo hilo taifa hatuwezi kulisogeza mbele kwa sababu hatuwezi kupata nguvu kazi ya viongozi. Na ndio haya yote yanatokea, uchumi unakuwa uendelee mbele kwa sababu ya kuweka viongozi ambao walishakuwa viongozi miaka mingi na wakastaafishwa, wengine wakatumbuliwa, lakini wanapokuja kiongozi mwingine anawateua wale watu ambao walitumbuliwa au waliondoka kwa makosa mbalimbali. Sasa hii hatuwezi kuiletea faida katika taifa letu. Watanzania wapo wengi, vijana wako wengi, wasomi wako wengi, na watu ambao wanaojua kuongoza nchi wapo wengi. Lakini kwa nini tunapeana uteuzi kwa kupitia kujuana juana? Hii hatuwezi kuletea maana. Tumeona mfano nyingi serikali tangu ianzishwe watu wanavyoteuana. Mtu anatumbuliwa, baadaye anarudishwa. Tunajioji, tunajiuliza, Watanzania wanauliza kupata majibu hawapati, kwa sababu wanajua kabisa Tanzania ni nchi ambayo ina watu wengi na ina watu wengi ambao wanaweza kaongoza. Lakini utakuta mtu anakuwa mkuu wa wilaya alishatumbuliwa au alishaondolewa muda mrefu, anakuja rais mwingine wa zama nyingine anakuja kuingia pale, naye anataka kufanya kazi kwenye zama ile. Ndio maana nawaambia kila zama na zana yake. Kwa hiyo zama hii ambayo imeingia sasa hivi au zama hii ambayo ya hapa katikati iliyopita, jamani, tuwacheni wafanye kazi Au ambao mamlaka imepewa na wamepigiwa kura na wananchi wao kwa zama hii, taifa litasonga mbele. Lakini tukisema zama hii ije ifanye kwenye zama hii, hiyo italeta shida. Tuliangalia kwa mapana, tuwachunguze wale wanaorudishwa kuja kusaidiana kwa ajili ya kuleta maendeleo Mheshimiwa Rais, kwamba hili linaweza ikakudondosha katika utawala wako ukashindwa kufanya mambo ambayo Watanzania wana kiu ya kuyaona, kwa sababu wapo watu wanateuliwa ambao wale walitumbuliwa kwa makosa mbalimbali, baadaye unarudishwa tena wanapewa mambo mbalimbali. Tumeona kwenye mawizara mengi sana watu walikuwa wapo tena katika yale mawizara, walikuwepo mwanzo na baadaye wakarudishwa. Sasa hii kwetu inakuwa ni shida kwa taifa letu. Kwa hiyo naombeni sana Watanzania kuliangalia hili kwamba viongozi walikuwepo zamani, muda wao na zama yao ilipita. Chukueni watu wengine wafanye kazi, waisogeze mbele taifa, kwa sababu hii mbio ni ya vijiti. Watu natakiwa tupokezane kwa vijiti, tufanye kazi kwa kupokezana vijiti. Hakuna mtu ameandikiwa kwamba atakaa milele katika uongozi. Ni lazima tujipange, tupokezane vijiti, watu wafanye kazi ili taifa liweze kusonga mbele. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama ninavyosema kwamba taifa letu hili mpaka sasa hivi lilipo. Kwa mfano, nimeona matamko mbalimbali yanatolewa na serikali. Ndugu waandishi wa habari, kuna matamko mbalimbali yanatolewa na serikali iliyopo madarakani, lakini yale matamko utekelezaji wake unakuwa mgumu kutekeleza. Kwa mfano, tumeona hapa katikati, nyinyi waandishi wa habari mashahidi, mmesikia amri ambayo imetolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Amesema kwamba hataki kina dada poa wawepo sehemu ambazo wanakusanyika. Napenda kuwahakikishieni serikali ya awamu ya sita, taifa hili sasa hivi ni taifa lingine tofauti na ile taifa la miaka ya nyuma. Dunia sasa hivi ni kijiji, dunia sasa hivi imejipanga kwa ajili ya kuleta maendeleo katika taifa lao. Kina dada poa ni watu ambao ni binadamu kama binadamu wengine, na ule ni umoja wao ambao sio rasmi. Ule umoja sio wapo tu wale kina dada, ule umoja wapo mpaka wanaume katika umoja wa kina dada poa wapo. Lakini kinachotakiwa sasa hivi walasimishwe ili waweze kulipa kodi kama wanavyofanya mataifa mengine. Mfika kule Hong Kong, China na sehemu zingine, wamelasimishwa. Kina dada poa wamelasimishwa, wanalipa kodi, kwa sababu hizi kazi kama kazi zingine wao wao Mungu ndio amewapangia wafanye hiyo kazi, kwa sababu wao ni binadamu kama binadamu wengine. Lakini unaposema kwamba mnafurahisha tu wateule, mnamfurahisha tu yule aliyewateua, lakini utekelezaji unakuwa haupo sawa na bure, mnapoteza gharama bure, mnapoteza pesa bure za umma, mnatumia mafuta kuwafuatilia kina dada poa, badala yake unawakuta tena wako pale pale. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Mnazungumza leo kama serikali, leo mnazungumza kama serikali kwamba tunahitaji kina dada poa wanatakiwa siwepo maeneo ambao yamekusanyika, lakini ukipita unakuta wapo. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Ukiona limeshindikana hili, unarudi kwenye hili kuwaweka sawa sawa, warasimishwe, kwa sababu ni kundi ambalo la watu wengi la kina dada poa, na kuna wanaume wapo katika hilo kundi. Kwa nini msiwalasimishe hawa? Kwa sababu kila mtu ameumbwa, kila mtu na maono yake na mapenzi yake na utashi wake. Sasa utashi wa watu ukiulazimisha uondoe, kwa nini usiwalazimishe hao watu kina dada poa? Walazimisheni. Umoja wao sio rasmi, uwe umoja rasmi ili serikali iweze kupata pesa kwa kupitia wakina dada. Mkikataza kwamba jamani, leo hatutaki kuona kina dada poa, ni lazima tuseme ukweli. Hilo zoezi kwenu ni gumu, hamuliwezi. Serikali ya awamu ya sita hamuliwezi kuwaondoa kina dada poa. Lazima tuseme ukweli. Kama mlivyoshindwa kwenye barakoa, na hata kina dada poa hamuliwezi. Mumeshindwa kwenye barakoa, hata kina dada poa hamuliwezi. Lazima tuseme ukweli. Muwalazimishe hawa. Na mitihani hii mliofeli kwenye barakoa, na ndiyo hii mnafeli hata kwa wamachinga, kwa sababu hamjafanya sensa ya kuona wamachinga wangapi wako eneo fulani. Lakini Nyinyi mnaamua tu mnawatoa. Wamachinga wapo 2000, mnawapeleka eneo ambao wako watu 500. 1500 watakaa wapi? Hatuwezi kusogeza nchi kwa taifa kwa staili kama hiyo. Tusitafute sifa ambazo hazina mafanikio. Kwamba tunamwadaa rais wetu kwamba tunafanya kazi, badala yake kazi ila tufanye. Nasema nawahakikishia ili zoezi haliwezekani, hamtaliweza kamwe. Lakini dada poa. Hapo kikubwa ni kuwalazimisha umoja wao, walipe kodi za serikali kwa maeneo ambao wanakusanyika wanakaa. Bahati nzuri nimeona rais wetu wa awamu ya 6 ameenda Marekani. Nimeona imepigwa picha na Mange Kimambi. Kapiga naye picha Mange Kimambi. Basi sababu kama Mange Kimambi yeye ni mzoefu, amekaa huko Marekani, anaona mazingira ya watu wanavyoenda kule, mnaweza mkamrudisha nchini Tanzania, akaja akasimamia utaratibu wa haki na dada poa, akawashauri tufanye 1 2 3. Mange Kimambi si Mtanzania mwenzetu? Mange Kimambi ni Mtanzania mwenzetu na anaona mambo mengi, anakaa huko kwenye makasino, anajua, anashinda huko, anajua. Mje huku ashauri namna ya kufanya kuwaweka vizuri akina dada poa, tuweze kukusanya kodi za taifa letu, tukusanye kodi, nchi iweze kusonga mbele. Lakini tukizuiazuia tu italeta shida. Na washaurini sana, zoezi hili litakuwa gumu. Jitahidini sana kufanya lile zoezi ambalo mnajua linawezekana. Kama ninavyowaambia, narudia tena, zoezi la wamachinga kwenu litawashinda, litakuwa gumu, kwa sababu hamjawatafutia maeneo ambayo wanaweza katosheleza wale wamachinga. Alafu mnatoa muda mfupi, mwezi mmoja, ni sawa na mnapoteza muda. Bora mfanye mambo mengine ya msingi ambayo yenye tija kwa taifa. Toweni wamachinga, wekeni, tafuteni eneo kubwa, wawekeni, waboresheni, wawekeni miundombinu vizuri, waende pale. Tengenezeni vishawishi vya kuwashawishi wateja kusogea kule. Sasa leo mnaenda pale kwenye vituo, watu wa machinga wako 2000, mnawaambia nendeni kule. Kule kuna watu sehemu yenyewe kuna vibanda labda 50 au 200. Mtakuwa mnafanya nini? Mnapoteza muda bure kwa siku, wateule wa serikali ya awamu ya 6. Mnapoteza muda bure kwa siku bila mafanikio, kwa sababu mnafanya vitu ambavyo mnawafurahisha wakubwa, lakini huku mnatia hasara kwenye matumizi ya pesa za umma. Mnazunguka, mnatumia mafuta, mnatumia gharama, lakini mafanikio hamna. Hii italeta shida kwa taifa letu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.